Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kuweza kutazama channel hii Ndoto TV. Jioni ya leo nasema Mungu wetu akakubariki. Leo hii nataka nikufunze maana tano ya wewe kuota unagonga gari nyingine. Kwa mfano, ulikuwa ukiendesha gari kisha ukajiona umegonga gari nyingine, ama unaona mko kwenye gari kisha lile gari likagonga gari nyingine. Ndoto hii ina maana sana. Nataka kuichukulia katika eneo hili ya kwamba wewe unaendesha gari kisha ukaligonga gari nyingine. Ina maana ambao unapaswa kuzingatia sana. Sasa unapoona umegonga gari nyingine, ndoto hii ina mambo mengi ambao inakufunza, ila ningetaka tu nikakufunze kwa uchache tu ama kwa ufupi, na Mungu atakubariki. Maana ya kwanza, unapoona unagonga gari nyingine, ndoto hii inakuzungumzia unapambana na roho ya stress, msongamano wa mawazo. Inakuonesha kuna mambo magumu unayopitia, unapaswa kuyashughulikia, yanaleta msongamano wa mawazo. Kuna vitu unavyovipitia vimeenda, vimevuka mpaka. Usiposhughulikia itakuletea madhara na pia inaweza ikaleta uharibifu mkubwa maishani na majuto. Kwa hiyo unapoona unagonga gari nyingine, basi hii inakuonesha uko na stress, msongamano wa mawazo maishani mwako. Kuna vitu unapaswa kuketi chini uvishughulikie kwa haraka, maana itakuletea tatizo usiposhughulikia. Jambo la pili, unapoota ndoto hiyo unaona unagonga gari nyingine, basi ndoto hii inakuzungumzia unapigana na roho ya chuki. Una roho ya chuki. Ndoto ile inakuzungumzia una roho ya chuki na wivu ambaye inakuelekeza kuweza kuharibu mafanikio ya watu wengine. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba haupendezwi na mafanikio ya watu wengine, kwa hiyo ni rahisi uharibu mahusiano ya mtu fulani, uharibu ndoa yake, uharibu biashara yake kwa kueneza habari mbaya. Kwa hiyo unapoota unagonga gari nyingine, basi ndoto hii inakuzungumzia ya kwamba unahitaji kushughulikia, ondoa wivu ndani yako. Inakuonesha kwamba haupendezwi na mafanikio ya watu wengine. Nataka nikwambie hivi, ukitaka kuona Mwenyezi Mungu akikuinua na kukubariki, siku zote furahishwa na mafanikio ya watu wengine. Furahia, wapongeze wanaofaulu. Sawa sawa, usiwe na chuki, usiwe na kinyongo. Kwa hiyo hii inakuonesha hauna raha, haupendezwi na mafanikio ya watu wengine. Ndoto ya tatu inakuonesha unapigana ama maishani mwako umekosa kuwa focus. Hauna malengo maishani, hauko makini maishani, umepoteza focus ya kwamba wewe ni aina ya wale watu ambao unaondoka kwenye mipango yako na ingilia mipango ya watu wengine. Unaondoka kwenye maono yako, unaingia kwenye maono ya watu wengine. Yaani hauna msimamo maishani. Unahitaji kuwa mwangalifu. Kwa lugha nyingine rahisi, ndoto hizi zinakutahadharisha. Inakuonesha kwamba wewe ni mtu usiye na msimamo maishani. Ya nne, inakuonesha unapigana na matatizo katika mahusiano. Unaenda kukumbwa na matatizo mengi kwenye mahusiano. Mahusiano ulio ndani yake itakuletea utajikuta kwenye shida. Umebeba roho ya ugomvi, roho ya vita ambao unaielekeza kwa watu, unaielekeza kwa watu wengine. Ndio maana unaota umegonga ile gari. Kwa hiyo inaonesha una roho ya ugomvi ndani yako, una roho ya vita ndani yako ambao unaelekeza kwa watu wengine. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Na maana ya tano, ukiota umegonga gari nyingine, basi ndoto hii inakuonesha umebeba roho ya kuwajeruhi watu wengine. Umebeba roho ambao ni ya kuwaumiza watu wengine. Sawa sawa. Inakufanya unaweza ukafika kiwango cha kudhuru mtu ili uweze kupata kile unataka. Uumize mtu, bora upate kile unachopata. Moyo na mtu hata ataua, atasema uongo, bora apate kile anachopata, hajali. Kwa hiyo hii inakuonesha kuna roho umebeba ndani yako ambao uko tayari kumuumiza mtu ili upate unachotaka maishani.
Basi wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Natumai umejifunza jioni ya leo. Acha Mungu akubariki, acha Mungu akutendee mema na kuombea mazuri. Kama umekuwa na ndoto hii, basi unahitaji kuchukua siku kama 3 ya kufunga na kuomba. Umwamini Mungu akufungue. Kataa hizi roho, zikatae maishani mwako, ziharibu maishani mwako, alafu soma neno la Mungu, kaa kwenye neno la Mungu, na ya tatu, dumisha utakatifu na utaona Mungu akikupa ushindi. Huyu ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia, na kusihi kama umebarikiwa na channel hii usisahau kusubscribe. Kusubscribe inatusaidia channel inakuwa, tunawafikia watu wengi. Usisahau kulike na hata kutuma link kwa rafiki yako kwa magroups ili waweze kupata elimu hii. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu ametupa maarifa na ufahamu wa ndoto, acha tuwasaidie wengine. Shalom.